Warahmatullahi wabarakatuh. Hebu wanakuita nani?
Kwa majina naitwa Sospeter Ateko.
Sospeter?
Ateko.
Ehe, swali yako ya kwanza.
Siku ya Sabato ni siku gani?
Siku ya Sabato kwa mjibu wa Qur'ani tunaelezwa chukua hii tu. Tunaelezwa ni siku ya Jumamosi. Qur'ani 16:124. Sabato tunaambiwa ni Jumamosi kwa mjibu wa Qur'ani. Qur'ani inatueleza Sabato ni Jumamosi, yani Saturday. Ndio tunaambiwa kwa mjibu wa Qur'ani, lakini sijaona kitabu ingine ambayo imetupa
Saturday.
Qur'ani ngapi ngapi?
uhakika wa Sabato. 16 Suratu Nahari 16:124. 16:124.
Haya, angalia hapa. Hii ndio 16. Umewahi kuona Qur'an? Hii ni Kiarabu hii na hii ni Kiswahili.
16:124. Angalia nini?
Angalia. Hakika siku ya Sabato
Unaona inasema hakika siku ya Sabato
in bracket Jumamosi.
Jumamosi. So Sabato ni Jumamosi kwa mjibu wa Qur'ani ni Jumamosi.
Na sasa kama ni Jumamosi, siku ya kwanza ya wiki ni siku gani?
Naam. Siku ya kwanza ya wiki sasa itabidi uhesabu. Kama Jumamosi itakuwa ndio siku ya Sabato, siku ya kwanza ya wiki, labda tuhesabu na wewe vizuri uniambie.
Hesabu
Tunaposema
mosi.
mosi maanake ni moja, si ndio? Juma mosi maanake Juma maanake ya pi ya.
Mosi. Moja. Pili. Ya pili.
So Saturday ndio siku ya kwanza because Jumamosi, Jumapili, Jumatatu. Unanipata vizuri
Sasa na hii Jumapili yenye tunaenda kanisa hii haistahili kwa Biblia ama?
eh? Jumapili kama unaenda kanisa sijui umetoa wapi, kwa sababu katika Biblia nzima hakuna mahali inasema uende Jumapili kwa kanisa.
Kwa hivyo inafaa tuende Jumamosi.
Sijaiona.
Hata Jumamosi pia hakuna.
Haufai kwenda hata hiyo Jumamosi kwa sababu Qur'ani inatuambia kwenda kuabudu Mungu ni kila siku.
Kila siku
Oh, kila siku.
Qur'ani 24:36.
Na why that ikatengwa kuwa hii Jumapili ndio tunaenda kanisani?
Sasa hii Jumapili ndio
Wengine hawa SDA hawa ni wanaenda Jumamosi.
hii ni fikra tu za watu. Najua watu walikaa chini wakajitungia.
mambo yao
Sasa wakati walijitungia mambo yao, huyu akajitungia akasema yake atakuwa akienda Jumamosi. Huyu mwingine naye akatunga yake akasema atakuwa akienda Jumapili. So hiyo ni hao wamejitungia. Hakuna exactly yani ushahidi katika vitabu ambayo imesema uende Jumamosi ama uende Jumapili. Qur'an nasema tuende kila siku. 24:36. Angalia na macho yako.
waonekane kwa kusali nyakati tano katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe na humo litajwe jina lake, yani msikiti.
Naam. Yaani telemka.
Humtukuza humo asubuhi na jioni.
Unasikia? Waonekane nyakati tano kila siku unaabudu msikitini, kila siku ya Mungu. So hii mambo ya Jumapili na nini hii haiko kwanza.
Msikiti. Ngoja kwanza. Msikiti.
Yeah.
Msikiti ni wapi?
Msikitini ni pale, ukienda pale utapata msikiti iko pale.
Ni pale, hujaona msikiti hapo?
Nyumba imejengwa inaitwa msikiti. Msikiti ni sehemu.
Na hii kanisa yetu hii inaitwa aje? Kanisa kama hili.
Ai, kanisa hata hatujui.
Kanisa sijui inaitwaje.
Sasa ni msikiti.
Ni msikiti
Kanisa sio msikiti.
Kwa hivyo mimi nafaa sasa niende kusali kwa msikiti.
Ya, wewe unafaa uende kwa msikiti kwa sababu
kabisa, ndio haki
Sasa mimi nikuwe Muislamu.
ndio nyumba ya wewe unafaa uwe Muislamu.
kabisa, hiyo ndio haki yako,
Na sio sisi tunasema Qur'ani. Qur'ani 2:30 na ama 3:102 Qur'ani. Mungu ndiye anasema uwe Muislamu.
sio sisi.
Na sasa ukiwa Muislamu lazima utatoa hii earring hii umeweka.
Ni sawa, sijakataa.
Kwa sababu sasa hizi earring na hiyo urembo inatakana kwa wanawake sio wanaume.
Angalia wanawake yeah.
Sikiza inasemaje 3:102.
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife wala msikufe isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
Enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu. Unaona sasa Mungu ndiye anasema usijaribu kufa isipokuwa umekuwa Muislamu kamili, kwa sababu Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu, sio ya binadamu. Na Uislamu wewe pia ni Muislamu, ni venye haujui.
Sawa. Na sasa mimi wenyewe unaongea Kiislamu, mimi naongea hivi
Utajua
Utajua kwa Kwa sababu ni kusoma kila kitu.
Hata nikienda kanisa sasa nitajua kweli.
Kwenda kanisa huwezi jua, kwa sababu hakuna mahali Mungu anakuambia uende kanisa. Kwa sababu kanisa Mungu anasemaje? Sikiza, unaambiwaje kuhusu kanisa? 11:17 wa Korinto wa kwanza. Kanisa usifike huko.
Usijaribu kukanyaga huko.
Ukijaribu kwenda huko utapata
Hiyo unaenda kwa nyumba ya hasara.
Msikiti, msikiti, msikiti.
mashaka. Ukienda kanisa sikia Mungu, sikiza Biblia inasemaje mtu akienda kanisa.
Wakorinto wa kwanza 11:17 inasema.
11:17. Wewe ni Muislamu, ni venye huko unajua.
Angalia hapo baba.
Sikiza, ukienda kanisa unapata hasara.
Lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida
Katika kuagiza haya. Naam. Sikiza, kuna watu wanakusanyika sio kwa faida bali kwa hasara.
bali kwa hasara.
Kwa nini?
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani
So tunaambiwa Biblia inasema ukienda kanisani unapata
hasara.
Hasara.
hasara. Sasa hufai kwenda kanisani. Wewe inafaa uende msikitini.
Kwa hivyo kesho haifai niende kanisa hata.
Enda msikitini
Ukienda kanisa shauri yako.
Ni hasara.
hasara.
Ni hasara unapata.
Unatoa hasara kanisani unapeleka nyumbani.
Ni hasara tupu. Tuende hapa hivi kwa sababu ya nini? Iko wapi mizigo yako?
Ama una swali lingine?
Sina swali.
Kwanza kidogo. Ati nini?
Hatusemi, ni Mungu anasema.
Umepoteza muda mwingi sana. Kama ulienda Sunday school pole sana, lakini sasa wewe unafaa uwe Muislamu. Kalia hapa tu. Wewe inafaa uwe Muislamu kwa sababu Uislamu ndio dini ya watu wote.
Sema tu.
Quran 3:19 muonyeshe.
Angalia Uislamu.
Asije akanini. Tena Uislamu haina kona kona, hakuna mambo hiyo oh, sijui nini, hapana. Uislamu ni dini iko straight sana.
Baba chunga hiyo pikipiki. Wewe ni msomi, soma hapa.
Bila shaka dini ya mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Itabidi ukae hapa kwa sababu ya pikipiki. Hebu kaa hivi kwa sababu huyu kwa ajili ya pikipiki.
Na tukae hivi.
Akaa hivyo. Unaona? Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu ya.
Uislamu.
Na ndio dini ambayo haina shortcut. 626 Quran. Na wewe ulikuwa Muislamu, wazazi wako ndio walikutoa katika Uislamu wakakupeleka katika Ukristo.
Angalia 626. Na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
Unasikia, Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyooka. Yaani Uislamu ndio straight path ambayo imenyooka. Yeah.
Wow. Sasa mimi niulize kwa hii dini yenu sasa ya Kiislamu.
Naam.
Seme sasa mtu akifa kimazishi namna gani?
Ukifa katika Uislamu mazishi yake ni wepesi sana, kwa sababu ukifa katika Uislamu kitu ya kwanza unaoshwa. Kuoshwa unaoshwa namna ulivyokuwa ukioshwa ukiwa ulivyokuwa unaoga ukiwa duniani.
Ukioga
Hakuna mambo ambao watu wanaweka propaganda. Unamwagiliwa maji vizuri na unaoshwa na watu wa rika yako. Huwezi enda kuoshwa na wa mama na wewe ni mwanaume, hapana. Unanipata vizuri? Lakini kama umeoa labda bibi yako anakubaliwa aingie, mke wako Unamwagiliwa maji vizuri, unatawadhishwa, basi ndio hivyo. Unafungwa na kitambaa inaitwa sanda, unazikwa siku hiyo hiyo.
Hiyo hiyo.
Hakuna mambo ya kupelekwa mochari, kwa sababu kupeleka mwili mochari na nini, hiyo ni gharama nyingi na hakuna haja.
ni gharama tu.
So mtu akifa anazikwa.
Na hiyo
Kwa mfano labda wewe umetoka Kisii, umesema wewe ukifa upelekwe Kisii. So ukifa leo tunafanya mpango, unachukuliwa unapelekwa Kisii.
maziko siku hiyo hiyo.
Unazikwa siku hiyo hiyo, kwa sababu Kisii tuna Waislamu wako pale. Tunapiga simu, wanaenda pale kwenyu, wanachimba shimo, tunakuja tunakuzika. Sasa kama hutazikwa siku hiyo hiyo, utazikwa kesho. Lakini hakuna mambo ya kuwekwa mochari, sijui tukuvalise suti, sijui ati tukununulie sanduku ya 300,000, hiyo yote ya kazi gani? So mtu akifa anazikwa siku hiyo hiyo.
Wow.
Na hii mimi nashangaa kwa sababu hata Biblia inasema mtu akifa azikwe siku hiyo hiyo, lakini nyinyi hamfanyi hivyo. 5:5 Matendo ya Mitume.
Si tatu.
Sijui kwa nini mnaweka watu. Mnaweka watu kwa nini?
Kwa nini mnakataa? Mnaweka nini?
Hebu sikia Biblia inasemaje? 5:5 Matendo ya Mitume. Pole lakini.
5 aya ya 5.
Naam.
Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa.
Naam.
Hofu nyingi kawapata watu wote waliosikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika.
Bas mtu anazikwa siku hiyo hiyo. Sasa nyinyi sijui mlitoa wapi desturi ya kuweka watu mochari, alafu unabeba mtu na sanduku. Hii yote ni kujiwekea gharama ambayo hakuna.
Na mimi niulize hivi swali lingine. Yesu, nyinyi mnaamini Yesu alikufa?
Sisi hatuamini Yesu alikufa. Qur'ani 4:157.
57. Angalia.
Sisi hatuamini Yesu alikufa. Alikufa kwa ajili ya ugonjwa gani?
Ugonjwa gani?
Si lazima kama amekufa tueleze amekufa kwa ajili ya ugonjwa hii ama nini ama nini.
Nani
Alisulubishwa. Alisulubishwa.
kwa makosa gani?
Sasa wewe saa hii tukikusurubisha saa hii, nichukue nikudungilie msumari hapa, alafu nidunge msumari hapa, alafu nidunge kwa mguu, utakufa?
Ah.
Na sasa Yesu alikufaje? Kwani alikuwa dhaifu aje hivyo mnataka kumfanya? Ati alidungwa tu msumari akakufa? Hakuna kitu kama hiyo. Sikiza Qur'ani inasemaje? Hii ni story watu wali fabricate. Hakuna.
Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemua Masihi Isa mwana wa Mariamu, mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu.
Unasikia? Hawakumuua wala hakusurubiwa. Hii mambo ya kusurubiwa ni ya uongo. Malizia chini.
Bali walibabaishia mtu mwingine wakadhani Nabii Isa.
Naam.
Na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa.
Naam.
Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafata dhanna tu. Na kwa yakini hawakumuua, bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake.
Na kwa yakini Unasikia? Hakuna mahali aliuawa, Mungu tu alimnyanyua kwake. Hii story ya kusema Yesu amekufa akabeba dhambi za watu, hiyo ni ya uongo.
Uongo, hiyo ni uongo kabisa.
We dhambi zako uko nazo mpaka utubu kwa Mungu. Hakuna mtu anakubebea dhambi. Yaani wewe ukuje ufanye dhambi hapa alafu utabebewe na Yesu, hakuna. Hii story ya kusema Yesu ameuawa ni story ambayo watu walifabricate, hakuna.
Na mimi niko na swali lingine. Kuna mtu aliniuliza Yesu akirudi sasa nafanya namna gani? Kuna wakati Yesu atarudi?
Kwa mjibu wa Qur'ani ambao katika Uislamu kuna hadithi sahihi ya Abu Huraira ambao inasema vizuri Nabii Isa ibn Maryam atarudi, Yesu atarudi, lakini akirudi anarudi akiwa Muislamu namna alivyoondoka akiwa Muislamu, kwa sababu yeye ni Muislamu. So akija kazi yake itakuwa ni kuvunjavunja misaraba na atakuwa anaongoza kwa sheria ya Qur'an. Hii iko katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo imepokelewa na Abu Huraira radhiallahu anhu. Amepokea hadithi kuwa Nabii Isa atarudi na atajudge according to the law of Quran, kwa sababu yeye ni Muislamu. Ni kweli atarudi, lakini yeye atakuwa Muislamu na ataendelea na kazi yake namna alivyokuwa akifanya, na atakuwa ni kiongozi wa Waislamu kwa sababu alikuwa Muislamu.
Kwa hivyo makanisa ambayo kwa TV anaonyesha kwa TV hao wanahubiri, hiyo wanasoma kwani kitabu gani?
Sijajua wanasoma kitabu gani, kwa sababu kwanza anayehubiri pale kanisani wanamuita nani? Anayehubiri hiyo makanisa anaitwa nani?
Pastor.
Pastor kwa Kiswahili anaitwaje?
Mchungaji.
Mchungaji.
Mchungaji. Sikiza Mungu anasemaje kuwahusu hao wachungaji. 56 ya Yeremia. Wewe angalia.
Angalia hapo baba.
Kama huyo ndiye anaongoza, pole, lakini sikiza anasemaje? 56.
Ai, angalia hapo 56.
56 Yeremia.
Ndio hii angalia. 50 aya ya 6 ndio hii angalia. Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
Watu wangu Asante.
Wachungaji wao
Wachungaji wao
wamewapoteza.
Kumbe wachungaji wamefanyaje?
Wamewapoteza.
Kazi ya wachungaji kuwapoteza. Karibia hapa hivi. Huyu nataka awe safe.
Simama pande baba.
Awe safe hivyo. Naona eh? So wachungaji kazi yao ni Ni kupoteza.
Kupoteza. Sasa hao wanatumia kutupoteza sisi.
Ndio mmepotezwa kabisa. Mmepotezwa, lakini sio kupenda kwenu. Nyinyi ni innocent inheritor. Mmepotezwa. Kwa sababu hata Biblia inasemaje 15:18 wa Korinto wa kwanza, muonyeshe. Mmepotezwa. Lakini sio kupenda kwenu.
Sio kupenda kwenu.
Nyinyi ni innocent. Lau mungejua haki basi mungelikuwa mmeongoka, lakini sasa ndio hivyo. Najaribu kuwafikishia angalau mujue mahali ambao haki ilipo.
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Unaona? Hapo waliolala katika Kristo wamepotea. Malizia hapo chini.
Inaendelea kusema. Kama katika maisha haya tu tumemtumaini Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote.
Unaona? So waliolala katika Kristo wamepotea. Na ndio Yesu alisema 24:24 Mathayo, kwa maana watatokea makristo wa uongo. Ndio nyinyi mlikuja mkatokea. Kwa sababu yeye alikuwa ni Muislamu, vitabu vyote vinaeleza Yesu alikuwa ni Muislamu.
Kwa hivyo jina Yesu na hii Yesu Kristo inatokea wapi?
Yesu kwanza ni jina inatumika na Waswahili peke yake. Wazungu hawatumii Yesu, wanatumia Jesus. The original name yake ni Isa ibn Mariam. Original name yake ni Isa ibn Mariam. Kwa sababu ukienda kwa wazungu hawatumii neno Yesu, wanatumia Jesus. So hizi zote ni fake names. The original name ni Isa ibn Mariam.
Unanipata? So Christ imetokana na anointed one. Mtu yoyote alikuwa anointed one na inatumika na Wayunani. Wayunani ndio wanatumia neno Kristo. Yeah. So haijatokana na nini wala nini. Lakini sasa poleni sana, mmepoteza muda mwingi kanisani. Lakini chance iko ya wewe kuwa Muislamu. Kwa sababu kuwa Muislamu hakuna membership card, ni kuamini Mungu ni mmoja na unaamini Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, unaamini Yesu ni mtume wa Mungu, Musa ni mtume wa Mungu, Ibrahimu ni mtume wa Mungu, wote unawaamini.
Na mimi niulize, mbona sasa kumaanisha nikikuja kama kwenye msikiti nataka kuwa Muislamu nabadilishwa jina?
Naam. Naam. Jina unaweza ukabadilisha na unaweza ukabaki na yako tu. Yeah. Hakuna ulazima wa kubadilisha jina. Katika Uislamu hamna ulazima wa kubadilisha jina. Ila yale majina huwa yanabadilishwa ni yale majina yana maana mbaya mbaya. Kwa mfano wewe unaitwa nani? Jina ambalo ulibatizwa.
Sospita Asioya.
Sospita ndio tunawatoa kwa sababu Sospita ni nini maana yake? Hiyo Asioya ni ya nyumbani. Hii Sospita maana yake nini?
Sijajua.
Sauce alafu Peter.
Hujajua, unaona? So majina mengine ni ya matusi. Kwa mfano unasikia mtu anaitwa Boniface. Boniface.
Kwa Kiswahili
Unajua maana yake ni nini? Bone ni mfupa.
mafupa ni uso, Boniface.
Face ni uso. So unaitwa Boniface, mfupa ya uso. Sasa wewe binadamu ukiitwa mfupa ya uso, hiyo tunaondoa. Tunakupa jina nzuri, tunakuita Muhammad ama tunakuita Isa ama tunakuita Rashid.
Ama Rashid.
Rashid maana yake ni kiongozi. Si unaona hata wewe umejua Rashid. Rashid maana yake ni kiongozi.
Najua.
Sasa tunakupa haya majina mazuri ambayo yako na maana nzuri. Lakini sio lazima, hakuna ulazima, lakini ukitaka kubadilisha unabadilisha. Ile kitu ni lazima, lazima upige shahada.
Hivi shahada ni nini?
Shahada maana yake ni kukubali na moyo na unakiri kwa ulimi wako ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa, na unakubali Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio inaitwa shahada. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadur Rasulullah. Maana yake umekubali hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja peke yake, na umekubali Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, basi unakuwa Muislamu. Inaitwa shahada.
Kwa hivyo kanisa hii dunia mzima inafaa ikuwe moja na ni Islamu na ni nini? Ni msikiti peke yake.
Ya, ni msikiti peke yake ndio inafaa kuwa watu wanaenda kuabudu, lakini Uislamu ndio dini ya haki, isipokuwa nyinyi hamkuwa mnajua 30 30 Qur'an. Wewe ni maskini huko unajua, sikiza inasemaje.
Wewe huko unajua bana.
Na ndio unaona hatuwezi kukuhukumu because you are just innocent inheritor. Hebu sikia 30 30 Qur'an.
Inasema hivi 30 aya 30 inasema, angalia hapa.
30 Surah Rum. Naam.
Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa, ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu.
Naam. Asante. Aha. Asante.
Yani dini hii ya Kiislamu inafikiana barabara na umbo la binadamu.
Asante. Asante.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Aha. Asante.
Hiyo ndio dini iliyo ya haki,
Yaani hii Uislamu ndio dini iliyo ya haki.
lakini watu wengi hawajui.
Unaona? Sasa Mungu anasema watu wengi hawajui, kama wewe ulikuwa hujui. Sasa Mungu anajua
Kwa hivyo Mungu anajua watu wengi hawajui.
Yes,
kabisa watu wengi hawajui kwa sababu yeye ndiye amewaumba. Sasa wewe ni mmoja katika wale ambao hawakuwa wanajua, lakini sasa tumekueleza, sasa unajua.
hawajui.
Sasa wewe umeingia katika wale wanaojua.
Umejua,
Yeah.
Na msamaha ni nini?
Msamaha ni pale unapomuomba Mola wako msamaha.
akusamehe makosa yako.
Pale unapofanya makosa, umefanya dhambi, umefanya nini, Allah anakusamehe. Mwenyezi Mungu anakusamehe. Qur'ani 3 3:31. Surah Imran 3:31 Qur'an.
Sema, angalia hapa, sema ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu, basi nifateni.
Ehe. Ehe. Asante. Asante. Ehe.
Hapo Mwenyezi Mungu atakupendeni na atakugufurieni madhambi yenu.
Asante. Ehe. Ehe.
Na Mwenyezi Mungu ni mwenye maghfira na mwenye rehema,
Ehe. Unasikia Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kusamehe, mwenye maghfira na mwenye rehma.
mwenye rehema,
So wewe ukimwamini Mwenyezi Mungu na ukamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapo Mwenyezi Mungu anakuondoleeni dhambi yako na anakupenda.
na atakupenda.
Sasa mimi niulize, kama nikosee wewe na sitaki kuomba msamaha kwako na niombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu, kuna uwezekano?
Aha. Aha. Naam. Naam.
Hiyo msamaha haingii kwa sababu kwanza uliyemkosea ni mimi. Kwanza inafaa unakuja unaniomba msamaha, kisha ndo Mungu anakusamehe, unamuomba Mungu msamaha. Kwa sababu wewe umekuja umeniharibia jina ama umenitukana. Kwanza unakuja unaniomba msamaha, alafu ndo unamuomba Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio utaratibu wa Uislamu. Ya, lazima uombe ule uliomkosea msamaha. Umemkosea fulani, muombe msamaha, alafu muombe Mwenyezi Mungu msamaha.
Ukienda kwa ule mwenye amekuomba, mwenye unataka umuombe msamaha na akatae.
Akikataa sasa, we sasa omba Mwenyezi Mungu.
Omba Mwenyezi Mungu.
Allah ndio anajua zaidi.
Oh.
Akikataa yeye ndio ako na makosa.
Kwa sababu amekataa, yeye ndiye atakuwa kona makosa. Kwa sababu wewe unaona ulimkosea, ukaenda ukamwambia ndugu yangu, mimi naona nilikukosea, ninaomba msamaha, unisamehe, sisi wanadamu tunaishi kwa muda mdogo kisha tunafariki. So mimi naomba unisamehe, usiende kunidai kwa Mungu. Akikataa kukusamehe, basi wewe unaendelea unamuomba Mungu msamaha.
Sasa sikiza nikuulize swali moja.
Naam.
Kama seme wewe ulinituma na shilingi 1000.
Naam.
Na nikatoka na shilingi 1000 sikurudi.
Naam.
Na nikakaa kwa muda nimerudi nikakuta nimejua nilikosa.
Naam.
Na nikuja nikuombe msamaha alafu niambie inafaa unirudishie pesa yangu kwanza ndio uniombe msamaha.
Kabisa.
Na mimi sina uwezo wa kukurudishia.
Hiyo ni haki ya
Na ingawa wewe unajua sina uwezo wa kukurudishia hiyo pesa.
Sasa iko mara mbili. Kwanza kama mtu unamdai hiyo 1000 ameenda nayo, kwa sheria inafaa kurudishie. Sawa eh? Lakini kama hana, wewe unaruhusiwa umsamehe.
Unaruhusiwa umsamehe.
Unaruhusiwa kama utamsamehe ni bora zaidi. Ni deni yako kwa sababu wewe ndio uko na jukumu, deni ni yako, unaweza ukamsamehe. Ukimsamehe ndio bora zaidi.
Oh.
Yeah, Mungu anasema unaweza ukalipisha, lakini ukisamehe ndio bora zaidi. Yeah. Sasa wewe inategemea na nini? 16:126 Qur'an.
16:126 inasema.
Yeah.
Angalia hapo baba. 16
126.
25 26.
26 126.
Na mkilipizana basi
Sikiza, na ukilipizana basi
lipizeni sawa sawa na vile mlivyoonewa.
Unaona kama ni 1000 lipisa sawa sawa na hiyo 1000, usiongeze.
Usiongeze.
Malizia.
Endelea kusema. Na kama mkisubiri, msilipize, hakika huo ni ubora kwa hao wanaosubiri.
Na kama mkisubiri msilipize, Asante. So we ukiona hautalipiza ukamwambia nimekusamehe, hiyo ni bora zaidi. So inategemea na wewe. Yeah. Lakini mtu kama ako na deni ni yako, lazima akulipe. Katika mujibu wa Uislamu lazima akulipe, kwa sababu deni ni mbaya, inadaiwa hapa na kesho siku ya Kiyama. Kama wewe hujalipa utaenda kulipa huko siku ya mwisho, na utalipa na nini? Na huko hakuna mali, hakuna nini, utalipa na ile mema yako uliyokuwa unafanya.
Oh. Ni sawa, mimi nimeridhika sasa.
Sasa uko tayari kuwa Muislamu?
Yeah, niko tayari mimi.
Uko tayari eh?
Yeah.
Haya. Shikia hapa. Unanyanyua kidole hivi.
Hivi.
Unarudia maneno nyuma yangu. Sema bismi lahi rahman rahim.
Bismi lahi rahman rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulu lahi.
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulu lahi.
Sema nakiri kwa moyo.
Nakiri kwa moyo.
Bila kulazimishwa na mtu.
Bila kulazimishwa na mtu.
Kuwa Muislamu.
Kuwa Muislamu.
Sema nakiri kwa moyo.
Nakiri kwa moyo.
Na kutamka kwa ulimi.
Na kutamka kwa ulimi.
Ya kwamba.
Ya kwamba.
Hapana Mola.
Hapana Mola.
Apasaye.
Apasaye.
Kuabudiwa.
Kuabudiwa.
Kwa haki.
Kwa haki.
Isipokuwa.
Isipokuwa.
Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Hakuzaa.
Hakuzaa.
Wala.
Wala.
Hakuzaliwa.
Hakuzaliwa.
Sema nakiri kwa moyo.
Nakiri kwa moyo.
Na kutamka kwa ulimi.
Na kutamka kwa ulimi.
Ya kwamba.
Ya kwamba.
Hakika ya Muhammad.
Hakika ya Muhammad.
Ni mtume.
Ni mtume.
Wa Mwenyezi Mungu.
Wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri.
Nakiri.
Na kuamini.
Na kuamini.
E Mwenyezi Mungu.
E Mwenyezi Mungu.
Niongoze.
Niongoze.
Nife.
Nife.
Nikiwa Muislamu.
Nikiwa Muislamu.
Kwa hayo mambo machache usaa kuwa Muislamu.
Eh.
Kuna mzigo uzito umebeba
Kwa ajili ya jua au maneno machache tu saa kuwa Muislamu. Yeah. Sasa wewe ni Muislamu.
Sasa makanisa mengine nisiende.
Huwezi enda kanisa yoyote, unaenda tu msikitini, unaanza tuta connect hapa, uanze kusoma. Manake kusoma katika Uislamu pia ni free, umefanywa wepesi. Tuko na ustadhi wetu hapa kwa hii mosque iko hapa. Hapa ni Kawangware, sehemu ya Gatina, si ndio wanaita?
Kuna nini hapa, mosque yetu iko hapa, na kuonyeshana na imamu, unaanza kusoma.
Na mahali popote ulipo unaingia msikiti yote.
Mahali popote ambao uko ukifika unaingia msikitini. Na katika Uislamu uzuri yake ni kuuliza. Ya, ukifika unauliza kitu, kama hujui unauliza. Ndio uzuri wa Uislamu. Hakuna uaibu katika kuuliza. Kama unaona hapa sijaelewa vizuri, unauliza unajua.
Okay.
Ya. Sasa kama ungependa jina ambao ni majina ya kujuana, unaweza chagua majina ya kujuana. Kuna Rashid, kuna Abubakar, kuna Abdikarim, kuna Omar, kuna Hassan, kuna Hussein, kuna Muhammad, kuna Isa. Sisi tunachukuanga mpaka jina ya Yesu ambayo ni Isa. Wewe ungependa gani? Kuna Ibrahimu, kuna Musa, majina yako mengi sana. Ungependa gani?
Hebu yarudie kwanza.
Kuna Rashid. Rashid maana yake kiongozi. Kuna Hassan maana yake mtu mwema pia. Kuna Hussein, kuna Ali, kuna Abubakar, kuna Muhammad, kuna Isa, kuna Yahya, kuna Zakaria, kuna Yakub, kuna Ismail, kuna Ibrahim, kuna Isaka.
Yahya.
Ungependa gani?
Ali.
Ali. Ah, mashallah. Karibu sana bana. Somo yako ndo huyu Ali.
Karibu sana baba, karibu sana.
Sasa ile kitu utafanya, hizi za masikio utatoa.
Yeah.
Kwa sababu kwa mwanaume katika Uislamu, mwanaume ni makosa kuweka earring kwa masikio.
Kuweka earring.
Kwa sababu ni kama unajifananisha na urembo wa wanawake. Wanawake ndio wanaruhusiwa hiyo. Mwanaume anafaa kuwa hivyo hivyo alivyoumbwa hivyo. Unapata vizuri eh? Lakini kwa sababu wewe ulifanya katika ujahilia, hiyo hautaulizwa, hiyo imeondoka. Lakini sasa utakuwa umetoa, usiwe unaingiza hizo earring.
Sawa.
Sawa eh? Sasa wewe lazima tuchukue contact zako ndio tujue namna utakuja hapa mosque na utasoma namna gani, utaendelea namna gani.
Nachukua hiyo chuma ama imeharibika.
Mbona Biblia inasema sisi wote ni wana wa Mungu?
Asante. Verse, toa verse kwa Biblia. Mungu anasema watu wote ni siku direct mimi, si wewe ndio Mkristo ndugu yangu, na Biblia unatumianga.
Unaweza kunidirect. Na wewe hebu nipatie ile fazi yenye umesema Yesu ni mtumwa wa Mungu, sio mwana wa Mungu.
Asante sana. Aya, shika.
Hata kwa Qurani tu.
Hata leta yote.
Popote popote penye utanisomea pole ieleweke.
Ha, mimi imani yangu ni Qur'ani.
Ah, sawa.
Nikusomee Qur'ani. Na wewe imani yako ni Biblia.
Yes.
Yote mbili tutasoma.
Yeye atasoma Qurani na nirefer kwa Biblia.
Asante sana. Haya. Twende baba, lete mic. Lakini mimi ndio msomaji ujue.
Haya, na mimi nisome
Oh, msomaji.
Mimi ndio sasa niko na mic kwa mdomo, mimi ndio msomaji.
3:45.
45. Angalia sasa.
si mimi niangalie Biblia wewe ukisoma huko.
Sisi ni
Lakini unajua you cannot serve two masters at the same time.
serve two masters at the same time. Yeah. Wacha tumalize.
Nikusomee alafu tukimaliza hiyo maneno yote ile aya unataka kusoma tusomee.
3:49 muonyeshe acha aone.
Angalia 3:49, hii ni Qur'ani. Sawa?
Muonyeshe. Labda hajaiona Qur'ani.
49 ndio hii. Qur'ani inasema na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Huyu ni Yesu. Ukianza 45 inaanza vizuri ndio ufahamu vizuri.
Tunaambia 45 ndio utafahamu zaidi. Inasema hivi: kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa tu neno litokalo kwake la kuambia zaa ukazaa pasina kuingiliwa.
Lewe
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na akhira.
Simamia. Huyu ni Yesu, tunaambiwa atafanywa mtume kwa wana wa Israeli. So Yesu ni mtume, Musa ni mtume, Muhammad ni mtume, hawa wote ni mitume wa Mungu. Na wewe sio mtoto ya Mungu, wewe ni kiumbe cha Mungu.
Ni kiumbe cha Mungu.
Mimi ni kiumbe cha Mungu. Shetani ni kiumbe cha Mungu.
Haleta Biblia tukuonyeshe.
Kila kitu ni kiumbe cha Mungu. Na hata Biblia inasema Yesu ni mtume wa Mungu, 17:3 Yohana, na umuonyeshe asome.
Haya, angalia
17:3 Yohana.
17:3 Yohana, angalia hapo.
Na uone wote ni mitume wa Mungu.
Sio mimi na wewe, ni Biblia. Sawa? Ndio 17 aya ya 3.
3
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo, na Yesu Kristo uliyemtuma.
wakujue. Unasikia ni mtume wa Mungu.
Ni mtume wa Mungu.
Yeah.
Sasa wewe mwenyewe kama shehe unaamini Yesu Kristo ni mtume wa Mungu?
Vyenye Musa ni mtume wa Mungu.
Kabisa 100%.
Swali nzuri sana. Qur'ani 2:120, Qur'ani 2:136. Je, tunaamini kama Yesu ni mtume wa Mungu?
Angalia ndugu yangu, mtume wa Mungu. Ai.
Sikiza imani yetu Waislamu. Labda hujaiona,
Muislamu kama hajaamini Yesu, yeye hawezi kuwa Muislamu.
huwezi kuwa Muislamu, lazima uamini mitume wote wa Mwenyezi Mungu.
Lazima aamini Yesu. 136. Angalia hapo. Unajua mimi ni mbuyu. Inasema hivi: semeni nyinyi Waislamu, waambiwe Mayahudi na Manasara, Waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu.
Asante. Asante. Kitu ya kwanza ni kuamini Mwenyezi Mungu
na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Ismaili na Ishaka na Yakobo na kizazi chake Yakobo na pia waliopewa Musa na Isa
na Yesu ndio Isa.
Na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao. Hatutofautishi baina yote katika hao wote tunawaamini na sisi tumenyenyekea kwake.
Sikiza, sisi tunaamini manabii wote, hakuna nabii ambaye tunampinga. Maadamu ametumwa na Mungu tunaamini. Ndio inaitwa Islamic belief yani.
Swali.
Wacha kwanza uulize swali.
Wacha tumalizane na huyu.
Wacha wamalizane na mimi.
One after another.
Nyinyi kama Waislamu mnaamini huyu Yesu alikufa na akafufuka?
Asante sana.
Swali nzuri sana. Sisi Waislamu hatuamini kuwa Yesu alikufa na akafufuka, lakini tunaamini Mayahudi walikuwa wanapanga mpango wa kumuua, lakini Mungu akamuokoa, kwa sababu Mungu hawezi kushindwa kuokoa manabii wake. Qur'ani 4:157.
Angalia hapo babu.
Unajua ukiuliza kila kitu
vizuri. Hii ni Qur'ani, kitabu tu. Inasema hivi. Na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemua Masihi Isa mwana wa Mariamu,
walikuwa wanasema wamemuua Yesu mtoto wa Mariamu, tena ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
mtume wa Mungu, hali hawakumuua
wala wala hawakumsulubisha,
hawakumsulubu, bali walibabaishia mtu mwingine wakadhani Nabii Isa. Na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo ya kumua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo La kusema kauao akauawa.
Malizia.
Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafata dhanna tu. Na kwa yakini, hawakumuua.
na kwa uhakika Alienda wapi kama hakuuawa?
Bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake.
Bas, Mungu alimchukua.
Aliokolewa na Mwenyezi Mungu.
Aliokolewa, akanyanyuliwa, akapanda na mwili penye Enoko alipanda na mwili. Yeye alinyakuliwa. Ngoja kwanza tumalizane na wewe. Nasikia eh?
Umeelewa hapo?
Alinyakuliwa akaenda na mwili. So hakuuawa. Ya, hakuuawa kwa sababu waliopanga kumuua ni maadui. Mungu akamuokoa kwa sababu Yesu ukiangalia hata kwa Biblia alienda katika mlima wa Getsemane akalia sana akiomba Mungu, uniokoe kutokana na kikombe hiki. Na Mungu anasema 7:7 Mathayo, ombeni mtapewa. Sasa alipoomba akapewa, akanusuliwa. Umeelewa eh?
Enda kwa huyo.
Muhammad unamjua? Mimi naona unatafuta Muhammad unamjua?
Mimi nakutafuta.
Muhammad unamjua?
Muhammad namjua.
Muhammad ni nani?
Ni mtumwa wa Mungu mwenye alitumwa kwa dini ya Kiislamu. Kulingana na mimi, kulingana Kulingana na mimi.
na imani yako.
Hebu tuulize, Muhammad ametumwa kwa dini ya Kiislamu ama Muhammad ametumwa kwa ajili ya watu wote? Muhammad ndio ametumwa kwa Waluya, Muhammad ndio ametumwa kwa Wajaluo, Muhammad ndio ametumwa kwa kila mwanadamu.
Dini sijasema
kabisa. Muhammad naye hakutumwa kwa dini specific. Muhammad ametumwa kwa ajili ya watu wote. Nakuja 21
Hakuna shida, tutakupatia.
21
Hata kama sawa dakika chache.
Nakuja kwa hii.
Haya sawa.
21:107.
Angalia hapa.
Msomee hapo aone Muhammad
mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kabila yake na taifa lake tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Sasa Muhammad ametumwa kwa watu wote. Ndiye ametumwa kwa Wajaluo. Yesu naye ametumwa kwa nani? Ndio nauliza.
Yes, nimekuuliza kulingana venye unasema Muhammad alitumwa kwa watu wote.
Na Yesu
alitumwa wapi?
Tuulize Yesu. Yesu umetumwa wapi?
Kwa Biblia ama kwa Qur'ani? Yote.
Kwa Biblia. 15:24 kitabu cha Mathayo. Na umuonyeshe Yesu naye anasema ametumwa kwa nani? Hakuna
mambo ya Mathayo 15:24 inasema.
Muonyeshe hapo. Aione vizuri kwa sababu akauliza naye aone vizuri. Yesu anasemaje? Umetumwa kwa nani?
15:24. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Yesu akajibu akasema, mimi Yesu sikutumwa Yesu naye anasema ametumwa kwa Waisraeli.
Sawa.
Kabla hatujasema sawa, tuulize Mungu. We Mungu, ulitoa ahadi Yesu anatumwa wapi? 13:23 Matendo ya Mitume.
13:23 inasema
Na ndio unaona hakuna Mkenya ambaye anajua lugha ya Yesu. Huwezi pata huyo Mkenya. 13:23 Matendo ya Mitume.
Raha kwenda mbele baba. 23 angalia hapo babu. Inasema hivi, katika uzao wake mtu huyu, Mungu amewaletea Israeli mwokozi.
asante Sio dunia nzima, Mungu amewaletea Waisraeli mwokozi. Malizia.
Yani Yesu kama alivyoahidi.
Na ndio tunasema ni ahadi ya Bwana So Mungu aliahidi Waisraeli.
haivunjiki milele.
Kulingana na Biblia hatuamini Israeli ni nchi.
Amwamini Israeli ni nchi, hata sisi hatuamini Israeli ni nchi, kwa sababu Israeli ni Yakobo. Yakobo ambaye alizaa watoto 12 akabadilishwa jina, alikuwa anaitwa Israeli. Akaitwa Yakobo, alikuwa anaitwa Yakobo, akaambiwa nakubariki utaitwa Israeli. So Israeli ni kabila 12 za wana wa Israeli ambao majina yao imetajwa. Waluya hawako na Wajaluo hawako na Wakikuyu hawako.
Mimi yangu nikatafuta nikakosa.
Hata Yesu wakati alituma wanafunzi wake, sikia anawaambiaje 10:5 kitabu cha Mathayo.
10:5 Mathayo inasema hivi. Angalia hapo. Hii ni mambo ya Mathayo baba.
Hii ni mambo ambayo hauwezi kuelezwa. Na lazima ukienda katika dini usiache akili nyumbani.
Lazima uulize.
Enda na akili zako uulize. Kama watu wangeuliza hatungekuwa na Shakahola. Shakahola imekuja kwa sababu sisi Waislamu huwa tunafunga, lakini hujaisikia mambo ya Shakahola kwa sababu tunafunga kwa utaratibu wa vitabu.
Inasema hivi 10:5, angalia hapa. Hii ni kitabu cha Mathayo 10 aya 5. Hao 12 Yesu aliwatuma akawaagiza akisema,
hao 12 aliwatuma akawapatia instruction akisema,
katika njia ya mataifa msiende.
Yesu aliwakataza msiende katika njia ya mataifa ambao ndio sisi.
Wala katika mji wote wa Samaria msiingie,
wala hata kwa Wasamaria msiingie.
Afadhali shikeni njia ya kuendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Yesu anawaambia waende wakatafute kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na mimi sio kondoo.
Hapo wanasema watafute wale watu. Unaona tu vile umekuja kutuuliza mbona hatujaenda msikitini, hatujaenda kanisani. Sisi ndio kondoo zenye zimepotea. Sasa tunatafutwa.
Sisi Waislamu sio kondoo. Sisi sio kondoo. Kondoo ni wana wa Israeli. 50:17
50:17 Yeremia.
Israeli ndio wanaitwa kondoo. Sisi ni watu. Nakuja kwako.
Umemaliza tuende kwake.
50:17 alafu
haya angalia 50:17.
Naam.
No problem.
Wasiwache turuke huyo.
Israeli.
Sawa. 50:17.
Angalia, sikiza sasa. Israeli ni kondoo waliotawanyika.
Unasikia Israeli tunaambiwa ndio kondoo waliotawanyika. Wacha tuende kwa huyu. Kuja hapa nani? Ali.
Hatufungi biashara?
Tufunge, tunataka tumsikie. Kaka wanakuita nani?
Kuja huku. Naitwa Jeremiah.
Hata hapo iko sawa.
Jeremiah. Kuja pande hii, wamesema ukuje pande hii. Kuja tu hapa.
Tusifunge kazi.
Tu, acha hata usiwe na nini. Simama tu hapa. Jeremiah, simama tu hapa.
Jeremiah usiwe na wasiwasi.
Ali, wewe ndio nataka ukae pande hii juu ya kusoma.
Haya sawa.
Wewe Jeremiah, wewe ni Mkristo ama Muislamu?
Ni Mkristo kamili, nikiwa Mkatoliki.
Mkatoliki.
Alisadiki sana.
Katoliki. Kabla sijauliza swali, hebu uliza, kwa sababu pale Katoliki kuna maswali mengi sana ya kuuliza, because mimi zamani nilikuwa Mkatoliki nikiwa altar boy, lakini nilipoona sanamu pale nikakimbia. Lakini kabla sijaenda huko, hebu tuulize swali yako kwanza.
Okay, hapa linalosumbua ni kitu kimoja.
Una swali ya kutuuliza? Kama huna ndio nikuulize.
Nieleze. Linalotusumbua hapa ni kitu kimoja. Ni vitu mbili. Kuna imani ambapo mimi nikiwa mtoto nimefunzwa imani yangu kwa Ukristo wa Katoliki kwamba kitu kama hii mnasema Yesu hakusulubishwa. Kuna jambo la pili, kuna vile mnachambua Biblia, unaenda verse fulani, lakini ukiingia kwa kitabu cha Luka kinakupatia tangu Yesu azaliwe mpaka mwisho, mpaka ina denote mahali Yesu alikuwa crucified na akafa. Ukija kwa sala kama ambayo mimi nimefunzwa katika Katoliki, the Apostles' Creed, tuna recite that Apostles' Creed mpaka mwisho, inakwambia Yesu alikufa na akaenda kutukombolea sisi.
Ngoja kwanza. Hiyo ni imani ya Katoliki. Imani ya Katoliki, ngoja, hiyo imani yako ndio nataka kwanza nielewe. Unajua sala ya Mariamu?
Sala ya Maria naijua.
Hebu tusemee. Sio umesema ndio imani yako Sasa, Hebu tueleze sala ya Mariamu.
Ile mnasemanga kwa KBC asubuhi.
Hail Mary full of grace, the Lord is
Kwa Kiswahili.
Sisi ni Waswahili bana.
Vizuri kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili itanisumbua. Niseme kwa Kiluhya ama kwa Kiingereza? Kiswahili sina mimi.
Tuko na Mluya atatafsiria.
Hakuna shida, sema kwa
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Ama
Blessed you are among and blessed the fruit of the womb of your womb, Jesus Christ. Hiyo sala mkianza kunichallenge iko kwa Biblia.
Sija kuchallenge, nimeuliza
Yeah. Yeah. Hail Mary, full of grace, the Lord.
kwa sababu mimi nimesikia Mariamu, tulikuwa tunaiomba vizuri sala ya Mariamu. Mariamu mtakatifu uliojaa neema, utuombee sisi na wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu.
Ndio.
Maria mtakatifu, mama wa nani?
Mama wa Mungu.
Mungu ako na mama?
Sisi katika Kikatoliki kuna Utatu Mtakatifu ambayo ninasema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Sijakataa. Nauliza hapa, Maria mtakatifu mama wa Mungu. Sasa swali yetu tu ndogo, tunataka tujue, je, Mungu ako na mama?
Katika imani yangu Kikatoliki,
Katika imani yako ya Katoliki, Mungu ana mama?
Yesu ni Mungu katika imani yangu Kikatoliki.
Yesu ni Mungu?
Yeah. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu kwa imani yangu Katoliki.
Asa, sijakataa. Hiyo imani yako Katoliki inafaa itoke kwa Biblia.
Kwa Biblia.
Kwa Biblia.
Wapi andiko kwa Biblia Yesu ni Mungu?
Wamesema Maria Mtakatifu mama wa nani?
Wa Mungu.
Mama wa Mungu.
Wapi imeandikwa Mariamu ni mama wa Mungu? Kwa sababu akiwa mama wa
Kwa Biblia.
Fungua kitabu cha Luka.
Mungu na yeye atakuwa ni Mungu.
Fungua Luka.
Wapi?
Luka ngapi ngapi?
Ngapi ngapi? Mahali nasema,
Luka yote, mimi the problem is quotation. Siwezi quote verse. But katika kitabu cha Luka hiyo sala ya Maria Mtakatifu mama wa Mungu iko katika kitabu cha Luka.
ngoja kwanza. Na kuna kitu nataka nielewe ndio tu nini. So kama Mungu ako na mama, huyu mama wa Mungu, si hata yeye ni Mungu?
Nasoma hiyo, natumia Biblia.
Tukitumia Biblia ili mimi nifahamu kama Mariamu mtakatifu ni mama wa Mungu, si hata huyo mama wa Mungu atakuwa ni Mungu? Kwa sababu kuku inatega mayai alafu inatoboka kuku. Sasa kama Mariamu ni mama ya Mungu, si Mariamu pia ni Mungu mwanamke?
Haiwezi kuwa Mungu.
Sasa atakuwaje mama ya Mungu?
Oh.
For example, mamanga akiwa mama wa Jeremiah, mamanga atakuwaje Jeremiah?
Asanti. Mama wa Jeremiah ni binadamu ama sio binadamu? Na uchunge hapo mwami
Usianguke.
Mama wa Jeremiah ni binadamu.
Usianguke.
Ni binadamu. Kwa sababu binadamu anazaa binadamu.
Binadamu.
Sasa mama ya Mungu atakuwaje binadamu azae Mungu wakati yeye sio Mungu?
Nimekueleza kitu moja, tuelewane kwanza. Sisi tuna recite hivi kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, ambayo kuna Utatu Mtakatifu. Utatu Mtakatifu kuna Mungu, kuna mwanawe, ambayo mwanawe pia ni Mungu.
Basi kama mwanawe ni Mungu na amezaliwa na mwanamke, binadamu anaweza zaa Mungu? Ndio nataka tu nielewe, alafu tuende kwa maandiko.
Moja tunataka kuelewa kitu.
Binadamu anaweza zaa Mungu?
Nimefunzwa hivyo Katoliki.
Oh.
Kufunzwa ni tofauti kwa
Kufunza
Hiyo sasa ni imani yangu.
imani yako sio tatizo, kwa sababu tuna imani ya Shakahola, waliambiwa wafunge waende wakaonane
imani yako ama ya kufunzwa?
My faith as a Christian, as a Catholic.
na Yesu. As a Catholic.
Yeah.
Sijakataa, ndio nilikuwa nauliza kama Mungu ana mama. Hata huyu amekataa Mungu ana mama. Huyu inaonekana si Mkatoliki, kwa sababu Mungu aliumba mbingu na ardhi hana mama. Kwa sababu kama ako na mama, afadhali tuabudu mama yake. Kwa sababu saa hii nikitaka kitu kwa rais wa Kenya, mimi sina haja ya kumfuata, naenda kwa mamake. Nikiambia mamake, mama wewe tuongee hivi na hivi, atapigia rais kama mtoto wake, amwambie nakuhitaji, njoo nyumbani.
Na ni mtoto wake, na ni mtoto wake.
Atakuja kwa sababu nini?
Umekuja to the point.
Ni mama ya rais. Unanipata? Sasa kama Mariamu ni mama ya Mungu, si afadhali tuombe Mariamu? Kwa sababu tukiomba Mariamu ataambia huyu Mungu, sikiza, huyu ameniomba
Ndiposa hatujasema tumesema ni mama wa Mungu, ndiposa tunapitia kwake, tunasema Maria Mtakatifu mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu. Tunampitia just like unataka kitu kwa babako, wewe ni mwogo, unajua mamako ni fimbo yako, unapitia kwa mama.
kabisa. Na ndio nimesema, so Wakatoliki
Sio Mungu, ni mama ya Mungu.
mama ya Mungu.
Oh.
Sasa ukipita kwa mama unapata unachotaka. So huyu Mungu kama ako na mama, kwa nini tusiabudu huyu mama yake ili tupate tunachokitaka?
Hawezi muabudu, si Mungu, ni mama ya Mungu.
Asante. Kuna andiko.
Nimesema ni mama wa Mungu.
Yes, baby.
Asante. Asante.
Ndugu yangu umetuchanganya kabisa.
Umetuchanganya lakini hakuna shida.
Umetuchanganya kabisa.
Nimesema Maria Mtakatifu mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu.
Asante.
She's interceding for us to the Lord.
Asante. Mimi sijakataa. Ndio nataka nielewe.
Not yes, si Mungu.
Kuna mahali Biblia inasema Mariamu ni mama ya Mungu?
In the Bible.
Manake sijaipata Mungu ako na mama.
Any verse.
Hata huyu anasema amechanganyikiwa na ni Mkristo.
Tumekuja hivi, nimekuambia Utatu Mtakatifu.
Hata mimi nimechanganyikiwa. Hiyo Utatu Mtakatifu iko kwa Biblia?
Iko kwa Biblia?
Kwa sababu mimi sijaiona utatu.
Sisi tunasema kwa jina la Baba na hiyo ni imani yangu Kikatoliki vile nimefunzwa.
Asante, nimekuelewa.
Vile wewe umefunzwa kivyako Kiislamu, si ndio?
Oh, basi kumbe ni imani yako.
Nimekuelewa sasa.
Vile umefunzwa Kiislamu, si ndio?
Sasa nimekuelewa. Tuache hiyo sasa. Ndio nimekuelewa. Pale Katoliki kuna sanamu?
Hamna sanamu.
Katoliki, nani hajaipita Katoliki akaona sanamu? Si sanamu ziko. Kwa nini?
Sawa, amesema hakuna.
Anasema hakuna.
Muulize kuna nini?
Kuna nini? Kwa sababu watu tunaonanga sanamu iko pale ya Mariamu amewekwa hivi, kuna mtu amewekwa pale inasemekana ni ya Yesu. Nani sanamu tunaziona?
They are just symbols. Haujaiona Biblia imewekwa hata picha kuonesha kitu fulani? They are just symbols.
Ndio nauliza ziko ama haziko? Kwa sababu sisi tunaziona na mimi nilikuwa pale.
They are symbols. This thing tunafuata like the way of the cross. Sisi tunaamini kwa way of cross. Way of cross
mlango hapa baba. Mtu anaweza fikiria kitu.
Kuanzia jinsi Yesu anazaliwa inakuja inaenda mpaka jinsi Yesu anafanyishwa nini hiyo mateso yote. Way of the cross tunaandika kwa ile kanisa kuanzia pale, hii ni kituo cha kwanza akafanyiwa hivi, kituo cha pili akafanyia. So tukifika pale tunaenda hivi. The same time hata tunaenda kwa barabara, unafika pale unafanya ile alifanyiwa, unafanya vile alifanyiwa. Si sanamu. Sanamu hatuabudu hizo, sisi tunaabudu Yesu Kristo na abudu Mungu.
Wala sijasema kuabudu sanamu, nimeuliza kama ziko, kwa sababu ziko.
Sanamu ni kitu cha kuabudiwa.
Sanamu sio kitu ya kuabudiwa. Sanamu ni kitu kimechongwa, ndio kinakuwa sanamu. Kwa mfano naweza chonga sanamu ya pikipiki niweke hapa, hiyo ni sanamu nimechonga kuonyesha wanatengeneza pikipiki, nimeweka sanamu ya pikipiki.
Sasa
so ndio nimeuliza zile mimi naonanga ni sanamu ama sio sanamu?
Kama ndivyo unamaanisha hiyo ndio maana sanamu, basi hizo ni sanamu.
Sanamu 21 kutoka.
Kumbe unakubali.
Sikiza Mungu anasemaje kama Mungu anaruhusu Tumalizie alafu kesho tutapitia.
21, sikiza kutoka. Maneno ni kidogo.
Umetuchanganya, Mungu ako na mama, hata wewe hakuwa anajua.
Nimeeleza. Tuelewane
Omwami, au unajua?
Kabla usome. Sio kitu cha kuabudiwa.
Wala sitasema kuabudiwa. Sikiza 28.
Wacha tusikize ya Mungu. Yako tumesikia.
28.
Tusikize ya Mungu.
21 moja.
Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, Katika nyumba ya utumwa.
Mungu akanena Asante.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Asante.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Mungu hajasema kuabudu, amesema usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Ya kuchonga.
Hapana.
Ndio hii.
Ni aya unakataa, ni Biblia.
Sasa Omwami.
Ni maandiko Ni aya.
Hebu soma uone.
Mnanisumbua nacho ni Kiswahili tu.
Hatukusumbui.
Mwanzo mmeniuliza kuna sanamu na mimi kulingana venye naelewa sanamu nimekataa. Lakini nimekuja ni vitu za kuchonga. Mimi sielewi hiyo. Ni Kiswahili tu.
Jamani, ile sanamu ziko pale haijachongwa.
Goja.
Nimekuambia kwetu hamna sanamu.
Amesema ati zile sanamu ziko pale lakini haabudu. Lakini Mungu naye anasema usiweke sanamu yoyote.
Nimekuja nikamwambia there are symbols na nikawakataa sisi sanamu.
Mungu amekataa hiyo symbols. Mungu amekataa hiyo symbols.
Kuna tofauti ya picha na sanamu.
Na sanamu.
Tusidanganyane. Katika Katoliki ndani ukiingia kuna picha na kuna zile sanamu. Sanamu ndio naongelea kuhusu, lakini tumeachana nazo hizo sanamu.
Tukutane kesho. Kesho utakuwa hapa. Time imeenda sana.
Ndio nataka hata tuende. Hebu leta hiyo swali yako.
Tumechelewa.
Nyinyi kama Waislamu.
Kesho utakuwa hapa.
Nyinyi kama Waislamu.
Sisi kama Waislamu tusikie swali yake moja tu.
Mbona mnafika mahali kusema kitu kama kuchinja?
Naam. Naam.
Hamruhusu sisi Wakristo kuchinja, nyinyi mchinje, mkisema sisi Wakristo nani? Ni wachafa, turuhusiwi kuchinja. Mbona?
Kwanza hakuna mtu anasema Mkristo ni mchafu. Labda wewe haujaijua. Waislamu wanachinja kwa sababu Waislamu wana sheria ya kuchinja. Kuchinja mnyama kuna sheria yake. Kwanza lazima unoe kisu vizuri, alafu ule mnyama lazima umpe haki zake, kama ni chakula awe amekula chakula, alafu usimuonyeshe kisu, alafu umlalishe, alafu ile kisu unapitisha mara moja. Lazima useme Allah, bismillahi Allahu Akbar. Unapitisha kisu hivi, unachinja hivi kwa jina la Mwenyezi Mungu. So katika kuchinja kuna sheria. Unaona? Sasa wewe
sheria na si Muislamu nishike sheria mzuri. Siwezi chinja wewe ukule.
Hauwezi chinja hatukala kwa sababu ya kitu moja. Unachinja kwa jina ya nani? Sisi kila kitu tunaambiwa tuchinje kwa jina la Mwenyezi Mungu. Pili, katika kuchinja lazima haki za mnyama zipatikane. Unapata vizuri?
Mkristo haruhusiwi kuchinja.
Hakuna kitabu imemruhusu Mkristo kuchinja. Hata serikali ya Kenya katika vichinjio wameweka Kwa sababu wanajua Waislamu wana sheria ya kuchinja.
Vichinjio Wakristo ndio wanachinja.
Na ukija kwangu sasa
Nikija kwako siwezi, nikija kwako mimi na mimi sitakula hiyo nyama. Kwa nini? Kwa sababu takula sukuma ama samaki.
Ama samaki.
Kwa sababu labda kama ni kuku, wewe umeshika umwami, ukashika shingo, ukavunja shingo, ukavuruta. Sisi haturuhusiwi.
Umeruhusiwa, sawa.
Samaki haichinjwi. Samaki haichinjwi.
Wewe umeruhusiwa kuchinja.
Naam.
Mimi niko na function kwangu kama matanga kule kwetu, si ndio?
Naam.
Mbona tena uje unilipishe?
Kama anakulipisha
Analipishwa nini?
Wanalipisha, hata kichinjio wanalipisha.
Oh, asante. Kichinjio
Oh,
Kila mahali mnalipisha.
inalipishwa,
basi ni kibarua hiyo.
kichinjio inalipishwa kwa sababu kichinjio kuna kodi inachukuliwa na serikali na kuna mfumo wako. Kama ni nyumbani umeniita nikuchinjie, mimi nikisikia nitakulipisha sawa, nikisikia sitakulipisha ni sawa, itategemea mnaitanaje na huyo mtu.
Sasa niko na watu wenu nataka wakule pia.
Yeah.
Nimewakaribisha roho safi.
Yeah.
Sina pesa za kuchinja, lakini kuna mzee pale ndio anachinja na lazima nimpe pesa, sina hela. So nitafanya namna gani?
Sio, unaniita mimi nakuchinjia free.
Wewe siku ile utachinja.
Nimekataa
Mimi nakuchinjia free.
Wewe nipigie simu. Mimi nakuchinjia free.
Wala wewe nipigie simu.
nimekataa. Sasa kwetu sisi tunasema hiyo biashara.
Aya sali
Hiyo biashara.
kesho. Aya wewe tarudi.
Wewe nipigie simu nitakuchinjia.
Hapana.
Mimi nitakuchinjia free, wewe kupiga simu.
Yaani wewe ukitaka nitakuchinjia.
Ndiposa nimesema hiyo biashara.
Sasa tufanye hivi.
Alafu katika Waislamu niulize, kuna dini tofauti tofauti ama Islamu ni Islamu?
Omwami
Mpe nafasi huyu, mpe nafasi kile.
anauliza kama Uislamu kuna dini tofauti tofauti ama kuna dini tofauti tofauti katika Uislamu.
Bwana.
Sijapata kwa sababu Uislamu ni moja. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Nimeuliza na hii sababu sehemu zingine Waislamu wanapelekwa mochari.
Naam. Naam. Ai, mochari.
Mzuri sana. Wanapelekwa mochari na wanalala. Kwetu si mmoja ampelekwa, si hata mmoja, hata hiyo familia yote wanapelekwa mochari. Mbona? Na ni Muislamu anaenda msikiti ile ile tu.
Sasa asanti. Muislamu kupelekwa mochari inawezekana hivi, labda amekufa kifo ambao labda serikali wanataka kujua sababu, so anapelekwa mochari, anafanyiwa postmortem kama serikali wana insist.
Hakuna postmortem.
Kama hawaja insist, Muislamu ni haramu kupelekwa mochari kwa sababu hakuna sheria ya kupeleka mochari. Muislamu akikufa anafungwa na kitambaa, anazikwa. Sasa anapelekwa mochari ya kufanya nini?
Kama zile nimewitness anapelekwa mochari with a reason kwamba familia haiko tayari kwenda kuzika, kaekae mochari watafute pesa posa mwili azikwe.
Ai, na Waislamu si wako.
Kwanza Omwami, sikiza Omwami, kwanza mazishi ya Waislamu haina gharama.
Oe, unasemaje?
So ukiona mtu anapelekwa mochari labda sio Muislamu. Kwa nini? Kwa sababu Waislamu kuzika hapa, mimi najua kuna Waluya wengi sana ndugu zao ni Waislamu. Muislamu anahitaji sanda. Sanda ni kitambaa nyeupe ambayo ni ya shilingi 700. Hakuna kitu kingine inahitajika. Kaburi unapewa bure, makaburi ya Waislamu hata Western.
Lakini tumeona
Sasa hebu niambie gharama gani hiyo ambayo unapeleka, kwa sababu hakuna sanduku, hakuna nini, hakuna fee ya mochari. Unapelekaje mtu ati ukamweke utafute pesa? Unatafuta pesa gani? Na kuzika Muislamu hakuna sanduku, hakuna nguo anavalishwa, anafungwa na kitambaa.
Kumalizana na hiyo familia kwanza.
zinapelekwa sababu ya mila.
Kimila.
Wana kesi.
Mila hajamaliza kupeleka mahari,
Hujamaliza kuoa kupeleka mila.
Oh, hiyo ni mambo ingine mila yao sasa.
mila, si ndio?
Sasa hiyo ni mila, hiyo haihusiani na Uislamu.
Hiyo haihusiani na Uislamu.
Kwa hiyo
Ni Muislamu na shekhi ndiye anakuja anazika.
Hiyo haihusiani na hiyo haihusiani na Uislamu.
Sheikh mwenyewe ndiye anakuja anazika.
Acha tena kwa huyu.
Hiyo haihusiki.
Kesho utakuwa hapa.
Sheikh mwenyewe ndiye anakuja anazika. Sasa si Muislamu.
Hakuna shida.
Hiyo haihusiki na Uislamu.
Hiyo kwa sababu mila ni tofauti na Uislamu.
Mambo ya mila ya kuzuia Uislamu mtu azikwe. Sheria ya Muislamu akifa kwa
Kupeana mahari ni mila.
Ni mila kwani nini?
kupeana, sikiza, kuna kitu mimi sijaelewa. Kupeana kwanza mahali kwa Uislamu, mahali ni msichana anachukua. Na nipata vizuri. Na mtu kama hajazikwa akiwekwa pale kwa kaburi, imamu ule ambaye anaongoza kuzika anatangaza, je, kuna mtu anadai huyu? Ukiinua mkono useme mimi namdai, unamdai pesa ngapi? 10,000. Anasimamisha hapo hapo, hawezi zikwa.
Hawezi kwa.
Anauliza Waislamu wale wako, nani Muislamu atamlipia huyu deni yake? Muislamu anajitokeza anatoa 10,000, unapatiwa. Anaulizwa kuna mtu mwingine anamdai? Hakuna, ndiye anazikwa. Deni inalipwa pale pale kwa sababu Waislamu wana ile uwezo.
Sasa hiyo sasa kama kikwetu haujatoa mahari kwa huyu mwanamke na Muislamu, hii hatutangoja shekhe, hamtazika.
Lakini kama sasa kama hajatoa mahari hiyo itakuwa ni mila yenu, kwa sababu
Hiyo ni mila yenu sasa. Sio Uislamu.
wacha niulize swali yangu tu nini, unajua
katika kidini unazikwa.
Watu watawanyike.
Wacha tusikie swali ya huyu tukimbie.
Wewe Mukas, kesho
mimi swali yangu.
Kuja Omwami, Omwami kuja.
tutakuwa hapa. Nyuma mamuliza.
Omwami, kesho utakuwa saa 10.
Saa 10 tutakuwa area.
Manake wewe hujamaliza, enda ufanye research ukuje kesho.
Usianguke, usianguke.
Na usianguke hapo Omwami.
Alafu watoto waende nyumbani, mnatafuta na mama zenu, endeni.
Swali moja tu tukimbie tukaswali.
Aya, swali yangu tu ni je, mbona mnakimbizanga kuzika mtu? Mnakuanga na mwelekeo wa hii Korani yenu ama ni hiyo ilitoka wapi? Ile ya kukimbiza mtu azikwe haraka.
Kwa sababu katika Uislamu kuna mambo matatu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufunza. Mambo matatu lazima yaharakishwe. Mtu akitaka kuoa, mtu akitaka kuwa Muislamu anatamkishwa shahada haraka haraka. Mtu akitaka kuoa anaozeshwa haraka wasije wakazini. Mtu akifa anazikwa haraka haraka. So ni mambo matatu katika Uislamu. Hakuna kukalisha maiti. Mtu akifa anazikwa haraka haraka. Labda tu iwe labda mtu amepigwa risasi ni Muislamu, so polisi lazima waseme apelekwe mochari ndio watoe ile risasi, sijui wafaili hiyo kesi, na Waislamu wanaenda wanaambia wale polisi huyu ni Muislamu, so hata kalishwa. Baada ya siku 2 anaachiliwa, anakuja Zikwa kwa sababu kulikuwa na kitu inaitwa emergency.
Anazikwa, anazikwa.
Hiyo ni emergency, unanipata vizuri? Kwa sababu binadamu akifa kumweka mwezi mzima ni hasara ya nini? Mtu ni kuoza, anaoza. Kwanza binadamu yoyote ukifa siku ya tatu unaanza kuoza. Uwe nani ama nani, unaanza kuoza kabisa. Sasa kwa nini uzike mtu wakati ameoza? Na nini maana ya sanduku? Unaweka sanduku wapi? Na hata Biblia inasema mtu akifa azikwe siku hiyo hiyo. Matendo ya Mitume 5:5.
5:5, angalia hapo baba.
Sijui nyinyi mlitoa wapi ya kuweka wiki mzima?
Nyinyi hiyo mila yenu ya baba, kesho tumechelewa, tunakimbia msikitini.
Hebu angalia hii tukimbie. Tutakuja kesho. Hii mambo ya kuweka tena mnazika tunakimbia msikitini. Kesho utauliza.
Tunakimbia msikitini.
Unajua watu wanajazana hapa bana, hapana.
Sikiza. Tunaenda msikitini. Sikiza. Kwanza kuzika mtu na sanduku ya 300,000, na mtu labda amekufa kwa sababu ya njaa.
Kesho tuko hapo saa 10.
Kwa nini hukuleta hiyo 200,000 wakati ako hai akule?
Kwa hayo mpatie kule.
Alafu hiyo 300,000 unanunua sanduku inaenda kukuliwa na mchwa. Wewe unazika maiti na suti. Suti si ungeniletea nivae sasa niko hai.
Ai, unaleta ya nini?
Nikikufa unaleta ya nini? Acheni mchezo ya kutupa mali huko kaburini bana.
Acheni mchezo wa kuigiza bana. Ai. Mnaharibu resource bana. Inasema hivi, Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa.
5:5 hiyo ya mwisho tukimbie. Asante.
Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika.
Unaona hata Biblia watu walikuwa wanakufa wanazikwa. Na nyinyi katika imani yenu mnaamini Yesu alikufa. Kwa imani yenu, sisi hatuamini. Yesu alipelekwa mochari. Sasa akoja, nyinyi mnaamini, angalia, nyinyi mnaamini Yesu alilelewa na Yosefu, na Yosefu mnaamini alikuwa ni fundi wa mbao.
Na aliwekwa kwa sanduku gani? Halafu utajua.
Haya sawa.
Kwani Yosefu alishindwa tu kutengeneza kasanduku tu kadogo?
Haya hiyo.
Hii mambo ya masanduku imeletwa na hao wazungu wazungu kuleta mzigo.
Haya hiyo tumemalizana nayo.
Sasa kesho leo tumemalizana.
Sasa niulize ingine moja.
Kesho hapana, kesho tunaenda kusali.
Nafasi
Niulize ya
Na wewe unajua.
jatelo.